Kubwa ametenda. Bwana asifiwe sana. Au mnaonekana mko mbali. Rudini katika hii. Sokai haha. Bwana asifiwe sana. Mrudi katika hii nyumba. Sasa ni wakati wa Mungu anene yale anataka nyinyi muyajue, muyafahamu ili muweze kumfurahisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mawazo yatoke nje kwa matatizo, kwa mazuri. Bwana asifiwe sana. Tuwe hapa leo, tuwe katika hii nyumba leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tumpe Bwana wetu sifa kwa sababu ya kutupa siku hii, na hata kuwa na huu uhai imegharimu mkono wa Mungu na wema wake na mapenzi yake. Nikio tũramũinĩra tumwimbie kama hatutaimba kesho, kwa sababu Daudi wakati alifahamu ni Mungu gani ambaye anamwimbia, ambaye amempa ile nafasi na amempa afya na amempa uhai, aliimba kama hataimba tena. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukifika hata kipindi cha kusifu, tusifu kama hatutasifu tena. Tukifika kipindi cha ushuhuda, tutokee tuseme Yesu ni Bwana, tuaibishe shetani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata ushuhuda sio wa Jumapili peke yake, ni wa siku zote. Tugage Jesu ni Mwathani. Ona ũngiumĩra haha tuge Jesu ni mwega ni Mwathani nĩahonoketie, hiyo inatosha na inaaibisha shetani kwa kulitaja hilo jina, kwa sababu hataki kulisikia. Bwana asifiwe sana. Ni jina kuu sana, hata linatetemesha shetani. Kwa hivyo ikifika wakati wa ushuhuda, jamani, wacha tushuhudie, kwa sababu nimeona siku nyingi wakati wa ushuhuda unafika, unazembea, unazembea. Hiyo ni kuzembea. Ũcio nĩ ũgũta ũrehagwo nĩ shaitani. Kwa hivyo gũtirĩ kũhĩahĩa thĩinĩ wa ngoro ĩyo, ndĩrĩ na ũrugarĩ wa gũũkĩra uge Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ twĩringĩrĩrie, nĩ twĩringĩrĩrie tu. Bwana asifiwe sana. Na twahota kũruta ũira haha, no tũrone ciana ici hatirĩ ũrugarĩ. Bwana asifiwe sana. Tushuhudie ili tuwaweke nguvu, nao wawe na ile nguvu ya kutembea hapa mbele. Bwana asifiwe sana. Harĩ o kaũndũ kangĩ ndĩrenda ndĩronire nĩ mũgũthi, nĩndĩrona hata twambĩrĩrie kaũndũ kangĩ ga kũhana tarĩ hĩndĩ ya ũira ta kwĩnaga kwaya. Twathondeka onokorwo mũrĩ erĩ kana nĩ ithuothe hamwe, tũkagĩa na rwĩmbo tũkũina haha tarĩ kwaya. Reke ona acio angĩ megũka makore nĩ kũrĩ kwaya. Bwana asifiwe. Tondũ we o ũguo rĩ, we nĩwe Ngai arenda. Paũlũ arutire wĩra mũingĩ mũno wa gũthiĩ kũhunjia Korintho, Filipo, Filipi, sijui na kũ na kũ na kũ, guothe na mtu mmoja. Ona acio angĩ noguo marutire wĩra mũnene, na Jesũ nĩwe warutire mũingĩ mũno tondũ atũhonokirie ithuothe thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tuache kuzembea, tũtige gũtuĩka andũ a gũta, rekei tũũkĩre twambĩrĩrie ona ngoya haha tũgakĩina. Inafaa sana tondũ arĩa marĩũka walikuta tuko na huo mtindo na wataingia kwetu, matige gũka gũtuonia ũrĩa tũgwĩka, no makore tũgĩka ithuĩ tũmonie ũrĩa twĩkaga. Bwana asifiwe sana. Hau hega, nĩ mũrona tarĩ hega? Ĩĩ, tũtige gũtuĩka andũ a gũta. Bwana asifiwe sana. Na tena hawa watoto wanaimbaga hapa, arĩa koraga haha rũcinĩ makĩhunjio nĩ mũrĩithi na ndugu yetu maheage ĩyo nao nafasi. Karwĩmbo o kau mainaga reke nyambe karũgame haha. Ndio naonaga hata makanisa mengine wakifanya, mũkamahe rwĩmbo o rũu mekũinaga, na arĩa me gũkũ thĩinĩ magokĩra na makĩinĩra haha tene. Mahei nafasi ĩyo nĩgetha nao makeigua, nĩgetha tũmokĩrie na matigane ũrĩa gũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Tũmanyitĩrĩrie, tũmekĩre hinya. Bwana asifiwe. Tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ itugĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, na gĩtugĩ kĩngĩaga hinya, nĩtũronire wega tũgĩkĩra nyũmba ĩno gĩtugĩ kĩrĩa na kĩrĩa na kĩrĩa, gĩtugĩ ciĩna hinya tondũ ici nĩ iratuĩka weak, na ciatuĩka weak nyũmba ĩno nĩ gũkĩrwo ĩkĩrwo. Na ithuĩ twagĩtuĩka ikĩngĩ weak, si nyumba hii itaanguka, na hatirĩ andũ angĩ wetereirwo. Nĩwe wetereirwo, ona guoka andũ nowe wetereirwo. Bwana asifiwe sana. Ona guoka andũ ngiri nyũmba ĩno, we nĩwe Ngai arenda. Bwana.
Gũikara ta wĩna mũndũ wetereire oke ũke, ona moka we nĩwe ũrĩhĩte. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tuamke na tufanye hii kazi kwa bidii, kwa sababu ya Mungu wetu. Na huo ndio ujumbe ambao niko nao siku ya leo. Ndio ujumbe ambao niko nao siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Na Yesu ni Bwana, ni mwema. Najua kila mmoja ameokoka, na kwa sababu tumeokoka tunapenda Bwana, na ikiwa hatukushuhudia, Yesu ni mwema, ametuokoa na ametuleta hii umbali ambao tumefika siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tuendelee na huo moyo wa kuamka na kumtukuza Bwana, sababu wakati mwingine ninaangalia, wakati tunaenda shamba, kama mimi nikienda shamba, ninaendaka ninajipimia, hata ninaanzaka huko mbele ndio nikuje pande hii, nĩgetha ndĩriganĩrie, nĩgetha nyone kamũtĩ kau ndĩkomete. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tujaribu tiga gũikara haha, thiĩ wanjie mbere na kũrĩa ũka ũguo nĩngũkũhe hinya wa gũthiĩ ũrĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Tusiwe watu ambao wanatembea, kwa sababu nikiangalia sana hata kama sijui tunaenda chini. Bwana asifiwe. Hatuinuki, tunaenda chini. Wakati tulikuwa hapa siku ya jana, mtumishi wa Mungu alituambia kwamba, na hiyo maneno aliyaongelea hapa wakati alikuwa hapa, Reverend Mungu akatuambia kwamba tuwe watu ambao wana maono, andũ mena cioneki. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wĩna kĩoneki kana ũrona kĩoneki sio mtu ambaye amelala. Bwana asifiwe sana. Ni mtu ambaye ako macho, ni mũndũ ũreigua ngoro-inĩ yake, ti ngoro ĩkomete, ti ngoro ĩthuthĩkĩte, nĩ ngoro ĩna hinya. Bwana asifiwe sana. Ĩyo nĩyo ĩhotaga kwambata kĩrĩma ĩkona kĩoneki. Bwana asifiwe. Na mara nyingi tunaimba habari ya kupanda mlima na kuteremka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukiwa mdhaifu, ukifika wakati wa kupanda mlima, sijui kama utapanda. Ukifika wakati wa kuteremka, mteremko mwingine unataka mtu ako na nguvu ambaye atajishikilia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Bwana ni mwema. Nataka tuamke tuimbe wimbo ambao Kimani anaupenda, gũkinyũkia o kahora, ndio tuchangamke na tuchangamke, tuchangamke. Mungu ana mambo ambayo anataka kutuambia siku ya leo, yakiwa machache, yakiwa mengi, ona maũndũ mangĩkorwo me maingĩ mũno mũhunjia araria kana manini, kwĩna shabaha ĩrĩa Ngai endaga tũmanyite kana maingĩ. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuamke tuimbe huo wimbo. Nataka uchukue microphone tusaidiane. Gũkinyũkia o kahora
Nĩrĩkĩire ũgwati-inĩ na nĩtũĩ gĩgakinya.
Kahuroke na Mwathani nĩwe nĩ wega
Nĩ wega, nĩ wega Ngai mũtongoria, nake Jesũ nĩ mũgate
nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia niĩ ndikahũta kana nyote.
Ũrĩa kũina
Nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia niĩ ndikahũta kana nyote.
Ndikahota kana nyote.
Mbarikiwe sana. Ngo yakwa na iburi rĩakwa nĩ maandĩko ma Mwathani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaenda kunena maandiko ya Bwana ambayo ndiyo itatusaidia harĩa heko nĩ harĩ mbara. Bwana asifiwe sana. Harĩa heko nĩ harĩ mbara, tondũ ngo nĩ ya kwĩgita, mĩthĩ, mikuki na silaha zote, hata kama ni mũcinga. Bwana asifiwe sana. Inakuwa ni kitu ya kujikinga nayo, ngo yakwa na iburi rĩakwa, kwa sababu tuko katika vita, na tukiwa katika vita lazima tuwe na kitu ya kujikinga, kwa sababu vita unapigana na adui. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hupigani na rafiki, vita unapigana na adui. Bwana asifiwe sana. Na adui vile mnapigana, anataka kukumaliza ndio ajisikie ule ushindi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndio mtu anakuwa na ile ngao, ndiye imsaidie, imulinde, ili wakati naye anapigana aweze naye kujipatia ushindi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ikiwa neno la Mungu ndio ngao yetu, hili ndio litatusaidia kupata ushindi. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa kila siku tunanena habari ya hili neno, na leo tumesikia neno ambalo ni nzuri sana, na hivyo ndivyo inakuwa na service. Service school Bwana ni kitu kitamu sana wale ambao wamezoea, kwa sababu ni maswali na majibu zake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ujitahidi uwe msomaji wa Biblia. Bwana asifiwe sana. Neno hili la Mungu, ukiwa na neno, ukiulizwa swali utakuwa wa kujibu. Bwana asifiwe sana. Na wewe katika hiyo kusoma utakuwa na maswali. Bwana asifiwe sana, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo huelewi wakati unasoma, na utakuja na hilo swali katika kipindi hicho cha Sunday school. Kwa hivyo maswali haikuangi tu ya yale ambayo tumenena, bali yale umesoma na hukuelewa unalete katika hiyo kipindi cha Sunday school. Kwa hivyo inatuelimisha sana, ni kipindi ambacho ni kizuri na ni kitamu sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Bwana wetu atubariki siku ya leo wakati tunanena neno lake, kama vile katika kitabu cha Ufunuo nasema Roho ananenea makanisa. Makanisa ni roho yako, makanisa ni roho yangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Roho wa Mungu ananenea kanisa lako siku ya leo. Ni vema uwe makini ili uweze kusikia kutoka kwa Roho, kwa sababu ni kanisa lako Mungu anataka lijengeke, likuwe kanisa ambalo ni kanisa linaonekana ni maridadi mbele zake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tutasoma neno katika kitabu cha Yoshua, na ni maneno mengi kutokea Yoshua 1 na tutaendelea hadi 9 kumalizia hapo. Kwa hivyo ni sijui inaitwa paragraph 1 na tutasomewa, alafu nirudi niende polepole nikielezea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo muwe makini, msikie wakati huu neno hili linasomwa ili likuingie sana, wakati tunaenda polepole upate kulielewa. Bwana asifiwe sana. Hebu tusomee Pastor Wainaina tusikie kuanzia hapo.
Yoshua 1, Yoshua 1 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapo Kanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakapokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Bwana asifiwe sana. Hebu soma huo mstari wa kwanza tuendelee mstari wa pili.
Mstari wa kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akisema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaenda hata nchi niwapayo wana wa Israeli.
Bwana asifiwe sana. Hapo tunasikia kwamba Yoshua ndiyo sasa amechukua usukani wa Musa. Bwana sana. Na Mungu anaita Musa mtumishi wangu. Kwa hivyo Yoshua naye amechukua ule usukani, amekuwa mtumishi. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu sasa amekuwa mtumishi, mtumishi na Kikuyu ni kuuga ngombo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ufanyi hiyo kazi na ni mtumishi wa Mungu, umenye yeye ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu, ngombo ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hii kazi iliitiwa Yoshua aende kama vile mtumishi wa Mungu Musa alivyokuwa. Kwa hivyo hata yeye amefanyika mtumishi, ni atuĩka ngombo. Kwa hivyo ametundikwa kazi. Woe ciana ici cia Isiraeli ũcitware ile nchi ambayo niliwaambia baba zao. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo alichukua sio watoto, ni watu wazima. Bwana sana, watu ambao wana mawazo yao, ambao walifanya Musa asifike katika nchi ya ahadi. Bwana asifiwe sana. Kwa yale mambo ambayo walikuwa wakitenda wakiwa katika ile safari. Kwa hivyo alipewa kazi ambayo ilikuwa ni ngumu sana, kazi ambayo ingemfanya awe mwombaji sana na awe mkamilifu sana na awe mtu ambaye amehekimika sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kazi ngumu ambayo inataka mtu ambaye amejitoa. Bwana asifiwe. Kujitoa, kwa sababu ni watu ambaye Mungu anataka awachukue na hata awafikishe katika nchi ya ahadi ambayo Musa ameshindwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haikuwa rahisi, na akamwambia kwamba Nitapelekana na wewe kama vile nilipelekana na Musa mtumishi wangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tujue kwamba Musa wakati alikuwa akienda hii safari ambayo ilimshinda kufika katika nchi ya Kanaani, yeye mwenyewe aliona kĩhinga gĩtagwo atĩa na Gĩthweri?
Kana ũikũrũkie igũrũ wambatie ĩno biũ.
Kĩhinga gĩtagwo atĩa na Gĩthweri?
Ĩrĩkũ? Ĩrĩa ya ikũrũkie wambatie ya white.
Muangalie katika Biblia
Ndacenjania maikroboni nĩgetha
Ndĩrĩ na ũhoro ikũrũkia arabu wambatie.
nĩgetha
Aca wakĩambatia microphone nĩkĩ? Ĩno ũraria nayo.
Naonekana hatusomi sana Biblia kwa nini? Ni katika kitabu cha Kutoka wakati walitoka katika nchi ya Misri, kijiti. Niliona tu kama ni kijiti, lakini nikaona labda nitasoma vile sivyo. Kwa hivyo Musa tujue yeye aliona kijiti kikichomeka. Kwa hivyo aliona Mungu sana kuliko vile Yoshua alimuona, kwa sababu tunasikia Yoshua yeye ni kunenewa, na Musa aliona kijiti na tena akakaribia na maneno yakatoka katika kinywa cha Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yoshua tujue kwamba ni kujikakamua na kujiweka nguvu, kwa sababu mara nyingi mwanadamu huamini kwa kuona. Bwana asifiwe. Lakini maneno ya kuambiwa sana mara nyingi huleta shida, lakini mtu akiona anafahamu hii kitu ni kitu gani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Musa aliona kijiti kikichomeka na akakaribia, na sauti ikatoka na ikamnenea. Ile sauti, na Yoshua hakuona kile kijiti, ndiyo imetokea siku ya leo, ikamwambia Yoshua, wewe ndio nimekupa hii kazi ambayo ilikuwa na Musa, uchukue hawa watu uwapeleke nchi ambayo niliwaambia baba zao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tushike kwamba huyu alikuwa tu mwanadamu kama sisi, ambayo siku ya leo tunanenewa kama vile Yoshua alinenewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tuliokolewa kama vile Yoshua alinenewa. Bwana asifiwe sana, kwa sababu ni mvuto wa Mungu ulikuvuta, lakini hukuona kitu na macho yako. Bwana asifiwe sana. Lakini macho ya kiroho yakiwa yanaona, utajua nini inaendelea. Kwa hivyo inaonekana hata kama Yoshua hakuona na macho kijiti kikichomeka, moyo wake ndani kulikuwa na kitu ambacho yaani macho ya roho yake ilikuwa ikiona, na Mungu alijua hivyo. Kuna jambo aliona huko ndani ya moyo wake ambayo Mungu alijua kwamba itasababisha awapeleke hawa watu awafikishe mpaka ile nchi, na akamwambia kwamba ni wewe utawafikisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo kuna jambo kama roho yako iko katika ile hali ya kumpenda Mungu na kukaa katika ile hali ya kujisikia, ni lazima uwe katika ile hali ya kusikia kuna jambo ambalo liko na ndani ya moyo wako Mungu anataka ulifanye au anakunenea. Akikunenea anajua utalichukua na utalitenda. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai nĩaragĩria andũ arĩa me muoyo, na nĩkĩo augaga niĩ ndirĩ wa arĩa akuũ, ndĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ti muoyo ũyũ, nĩ ngoro citũ gũkorwo cikĩigua, cigũkorwo cierekereire na kũrĩa kwĩ Ngai, cigakorwo ciĩ na ũthingu na huu mtakatifu. Hao ndio Mungu ambao huteua wakafanye kazi yake. Bwana asifiwe sana, kwa sababu unaweza kukaa na kuishi katika hali ya umeokoka, lakini hakuna jambo linatendeka kuonekana wewe una hatua ambayo unapiga. Bwana asifiwe sana. Unakaa pale pale Unakaa pale pale na bado kuna ushuhuda wa kusema umeokoka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo watoto wakiwa wanalewa, mzazi anafurahi ikiwa huyo mtoto atakuwa na akuwe na afya. Unaona hata wewe unajisikia umefanya kazi nzuri. Bwana asifiwe sana. Na hata Mungu huwa hivyo hivyo. Kwa hivyo Yoshua alikuwa akitembea na wa Mungu Musa. Kwa hivyo aliendelea kukua na akaendelea kukua. Kwa hivyo vile Mungu alimnenea, alijua huyu mtu ameendelea kukomaa kiasi, kwa hivyo ataiweza hii kazi. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa hata na sisi tuko katika hii nyumba tuelimishwe na huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa kitabu cha Mungu, Biblia. Bwana asifiwe sana, ili tukomae, tuamuke, tufanye kazi, kwa sababu ni nyingi ambayo Mungu anataka tuifanye, na sio kazi ndogo, ni kazi kubwa na ni kazi nzito. Bwana asifiwe sana. Tuendelee hapo chini. 3.
Mstari wa 3. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nitawapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Mstari wa 4.
Endelea.
Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo, kwa ile kazi amepewa ya kuongoza wana wa Israeli, ameambiwa vyema na Mungu, hawa watu ninataka kuwafikishe katika hii nchi, na awaambia nchi ile vile ilivyo. Bwana asifiwe sana, ile ambao anawapeleka. Kwa hivyo, na akamwambia Yoshua, pahali pote ambapo utakanyaga nitakupa wewe. Bwana asifiwe. Nitakupa wewe na hawa watu. Kwa hivyo utakapowapeleka na kuvuka mule mto na kufika pahali pale, ile nchi mjue kwamba ilikuwa imerithiwa na watu wengine, watu wa mataifa, na walikuwa na wafalme wao kule. Kwa hivyo pia akawaambia, walikuwa wametoka safari ndefu sana na Musa, sasa ni kuvuka mto Yordani. Bwana asifiwe. Wakivuka mto Yordani, wanaenda wanafika tauni ya Yeriko. Bwana asifiwe sana, ambapo walizunguka mpaka ukuta ukaanguka, na kuanguka sasa ni vita. Bwana asifiwe sana, kupigana na wale watu ili waondoke katika Yeriko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye akawaambia, mkivuka huu mto, pahali ambapo pote mtakanyaga, kama vile Mungu aliwaambia, nitawapatia pawe pahali penyu, na mimi sitakupungukia na mimi sitakuacha, kama vile nilikuwa na mtumishi wangu Musa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo alipewa maneno ya kumweka nguvu, amtumainie ule Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Mungu amemwambia, sitakuacha, sitakupungukia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu mwenye uweza wote ndiye amemwambia haya ili awe na nguvu za kuchukua hizi kazi na kuzifikisha pahali Mungu anataka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo haikuwa yeye peke yake, kwa sababu Mungu amesema sitakuacha na sitakupungukia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuenda peke yake, alienda na Mungu, alienda na Mungu. Alivuka mto pamoja na Mungu. Sitakupungukia na sitakuacha. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo ilivyo hata sisi tukiichukua hii kazi ya Mungu na kuifanya vile Mungu anataka, hata kuacha na hata kupungukia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo atakuwa pamoja nasi kama vile Aliwaambia Musa na aliambia Yoshua, ndiye anatuambia siku ya leo, mkichukua hii kazi ambayo nimewapea siku ya leo, sitawapungukia na sitawaacha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vyema wewe kujua sana sana talanta yako, ndio uweze kuifanyisha kazi, na usiangalie huyo mwingine, kwa sababu haya maneno haikunenewa wana wa Israeli, ilinenewa Yoshua, na wewe ndiye unanenewa siku ya leo. Kwa hivyo usiniangalie mimi na usiangalie huyo mwingine na usiangalie mchungaji, wewe ndiye Yoshua siku ya leo. Sitakupungukia na sitakuacha. Bwana asifiwe sana. Na nchi amepewa na amearifiwa vile nchi iko. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sisi hata nasi tunajua nchi ambayo tunaenda, tunaijua kwa sababu tumeambiwa. Ni pahali ambapo Yesu alipeleka damu yake takatifu. Bwana asifiwe sana. Ni pahali Yesu alipeleka damu yake takatifu. Na kwa hivyo tukiwa katika kazi, Mungu wetu hatatuacha, hatatupungukia mpaka tufike mbinguni, tufikishe kazi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Yoshua, Mungu alitaka afikishe wana wa Israeli katika nchi ambayo aliwaambia. Na wewe sasa uko katika ile kazi, na Mungu hatakupungukia na hatakuacha mpaka ufikishe kazi mbinguni ndiye akulipe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukiwacha kazi hakuna malipo. Na nakwambia sitakuacha na sitakupungukia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kujiachilia na kuwa mdhaifu na kuwa mvivu itakuwa ni wewe, kwa sababu siku ya leo Mungu ametuelezea, sitakuacha, sitakupungukia mpaka ufikishe kazi pahali Yesu alifikisha damu yake takatifu madhabahuni mwa mbinguni. Na unaona Yesu alikuja akafanya yake na ikaimalizia, akapeleka damu. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo anataka siku ya leo tufanye, tuichukue kazi, tuiendeleze, tuifikishe mbinguni, tukalipwe, kwa sababu neno limesema wakati Yesu alipaa mbinguni na akapeleka ile damu, alipewa jina mpya. Bwana asifiwe sana. Na tunajua hata sisi neno la Mungu linatuelezea tukifika huko tutapewa majina mapya, na majina mapya yataandamana na kazi yako. Bwana asifiwe, yataandamana na mienendo yako. Kwa hivyo mtu atapewa jina ambalo linafanana na yeye. Bwana asifiwe sana. Na hata hapa duniani tunakuanga hivyo. Kwa hivyo tumenyeleta dada ni mnajua huko Moro kulikuwa na ule mama alikuwa akiitwa Wagwitũ. Mnamkumbuka? Hiyo ndiyo alikuwa akiita watu Wagwitũ, Wagwitũ, mpaka yeye ndiye akakuwa Wagwitũ. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mtu akielezea anaelezea kule kwa Wagwitũ. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ujue utapewa jina kulingana na kazi yako ambayo Mungu amekupea, kwa sababu uko katika nyumba yake na amekuita katika huduma. Kwa hivyo hiyo kazi anaitaka mbinguni, kama vile Yoshua anatakiwa afikishe hawa Wanaisraeli katika nchi ambayo aliwaambia Mungu baba zao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hivyo ndivyo inakuwa. Thomera ikienda.
Mstari wa 6. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyekuamuru Musa mtumishi wangu.
Basi fikisha hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hii kazi ambayo alipewa Mungu alijua na akaifahamu. Ndiposa anamwambia uwe hodari na uwe na ushujaa mwingi. Bwana asifiwe sana. Kuwa hodari ni gũkorwo wĩ njamba, mtu ambaye hana uoga. Kwa hivyo uoga hauendi mahali. Ukiogopa kufanya kazi, ukiogopa watu, kwa Asikuone. Usiogope huyu, uogope huyu, uogope huyu, uogope huyu. Hakuna pahali unaenda na utaendelea. Bwana asifiwe sana. Kama sisi vile tuko hivi, tuko wachache, tukianza kufikiria huko nje vile kuko na makanisa ambayo iko na watu wengi, utaona uoga. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo usiangalie mahali pengine, ujue wewe Yoshua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anaambiwa ukuwe hodari na uwe na ushujaa mwingi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hapo sio rahisi, kwa sababu kuwa hodari na kuwa shujaa ni vita unapigana. Bwana asifiwe. Ni vita unapigana. Kwa hivyo ukilala ujue nini itatokea, itatokea kushindwa. Bwana asifiwe sana, kwa sababu unatakiwa mtu ambaye halali ndio awe shujaa, kushirikiana na Mungu sana, kwa sababu amesema sitakupungukia na sitawacha. Kwa hivyo ni kujaribu sana kutafuta ushirikiano na Mungu wako, kutafuta urafiki mwingi sana wako wewe na Mungu wako, ndio afike nguvu. Bwana asifiwe sana, ndio uwe shujaa na uwe hodari. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kunatakikana ushirika mwingi sana na mapenzi mengi sana kati yako na huyu Mungu. Bwana asifiwe sana. Uwe hodari na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyomwamuru Musa mtumishi wangu, usiache. Bwana asifiwe. Usiache ambayo ninakwambia, uishi ukae kama mtumishi wangu Musa. Najua kwamba Musa hakuna jambo ambaye alitenda baya, na yale tenda shetani alikimbilia sana kwenda kuyaleta hata mbele za Mungu, lakini kwa sababu haikuwa mpango wake ahadi, ni mambo vile alimzidia mazuri ambayo alikuwa amefanya, ikafanya isababike awe mshindi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndio tunaambiwa tuwe hodari, tuwe na ushujaa, kwa sababu tuko vitani na shetani yako karibu sana, aangalie na aone yale unatenda. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu wetu amemwambia mtumishi wake Yoshua kwamba uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyomwamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kukaa kwenye sheria. Bwana asifiwe. Usiende mkono huu, usiende huu, ni kufuatilia sheria ambayo Mungu alipea mtumishi wake Musa. Kwa hivyo uendelee katika ile njia, usiende mkono huu, usiende huu, jifuatilie sheria za Bwana, ndio zikusaidie na zikufanikishe kumfikia Mungu sana na kuwa rafiki sana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hizo sheria ukizitii ndizo zitakusaidia kumuona Mungu sana, kumjua sana, kuwa rafiki wako, kuwa msaidizi wako. Bwana asifiwe sana. Hizo sheria, na ndipo ameambiwa kwamba asiache, na akasema upate kufanikiwa sana kila uendako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ako safarini akienda, zile ndizo zitamsaidia sheria. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hizo sheria zilipewa Musa, na wewe sawasawa uweze kuenenda katika hizo sheria.
Ũthiĩ kwa mpangilio huo wa Musa, uendee katika njia ile, kwa sababu Yoshua alipelekana na Musa. Kwa hivyo alikuwa akiona vile Musa alikuwa akienda, alikuwa akiona vile Musa alikuwa akitenda. Bwana asifiwe sana. Mambo yote ambayo yalitendwa na Musa, Yoshua ndiye shahidi kwa yale mambo ambayo yalitokea wakati wote wa safari ya Musa, kwa sababu alitoka na yeye Misri. Na hawa watu Yoshua na Kalebu peke yao ndio walifika katika nchi ya ahadi. Na haya maneno ananenewa kwa sababu wale walitoka nao wote waliishia jangwani. Kwa hivyo wale ambao wanafikishwa ni watoto wao. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo huyu mtu ambaye anaitwa Yoshua hakuwa hivi hivi kufaulu, yaani mateso na majaribu ambayo aliletwa na shetani jangwani ikafanya wengine wafe na hawakufika katika nchi ambayo Mungu aliwaahidia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huyu mtu hata Mungu kumteua aonekane amesimama katika hii pengo. Bwana asifiwe sana. Alikuwa mtu ambaye amejaribu sana kujishikanisha na Mungu, kwa hiyo haikuwa rahisi. Bwana asifiwe. Haikuwa rahisi. Na mimi siku ya leo, Mungu kukufanya vile ulivyo sio wewe, ni mkono wa Mungu. Kama vile Yoshua alitembea na Musa, naye mkono wa Mungu umekusaidia kufikia siku ya leo. Ndio ujue kwamba uende katika za Bwana na ndizo zitakufanikisha popote uendapo, na ndizo zitakufanikisha kuitenda ile kazi Mungu ambaye amekupa ikamilike vizuri kupitia hizo sheria. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ameambiwa zitakufanikisha kila uendako. Bwana asifiwe sana. Hizo sheria usiache, usisahau. Bwana asifiwe. Usiache na usisahau. Kwa hivyo neno lote ambalo linapitia katika masikio yako, hebu siku ya leo yakawa kumbukumbu sana kwako, ili uweze kusimama na uweze kuwa na nguvu, ndio uwe mwerevu au uwe shujaa au uwe hodari au uwe mtu ambaye ameelimika kuendeleza kazi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hata vile watu wanaandikwa kazi hapa, mtu anaandikwa kazi kulingana mara nyingine na kisomo chake. Bwana asifiwe. Kama vile hawa wanasoma hizi madigirii, hawasomi kitu kimoja. Mtu anasoma kitu yake ile anasikia anataka ndivyo gũthiaga. Kwa hivyo atakuwa na makaratasi ya kile kitu ambaye alisomea, na wote wakigraduate wanagraduate pamoja, na kila mtu ako na certificate yake ya kusema ile hali alisoma. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo ndiyo maneno ambayo Mungu anatunenea siku ya leo, ili tuelimike, wewe ujue pahali pako ni gani. Bwana asifiwe. Kama vile hao watu ambao wanagraduate, mtu anajua pahali pake na certificate yake inasema nini na inampeleka wapi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tuwe hivyo hata na sisi tuelimike katika neno la Mungu litusaidie, ujue pahali pako ni wapi, kwa sababu umeitiwa kazi na sio rahisi, ni ngumu. Kwa hivyo inataka mtu hodari, mtu ambaye ni shujaa. Bwana asifiwe sana. Na ujue ni wewe peke yako, kwa sababu Musa hakushikanishwa na hao wana wa Israeli, aliambiwa yeye peke yake. Hiyo ushike sana. Bwana asifiwe sana. Thomera hau hapo, kusoma hapo pengine wengine. Kitabu hiki cha Torati.
Mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, Kisha ndipo utakapostawi sana.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sio kushika sheria leo na kesho umewacha. Ndio Mungu hataki changanya changanya. Leo umeokoka, kesho umewacha. Umeokoka leo uko kanisa, na ukitoka kanisa basi wewe unaenda unafanya mambo yako. Ukiwa umeokoka mchana, usiku wewe unafanya mambo yako. Ujali kwa sababu hakuna mtu anakuona, hakuna Mkristo mwingine anakuona. Kwa hivyo wewe ujali. Na Mungu amemwambia Yoshua, hizi sheria na haya mambo ni mchana na usiku.